Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, attaibu minadhambi kaman la dhamba la, au kama qala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, atakayetubia kwa ajili ya dhambi alizozifanya, huyu atakuwa sawa na mtu ambaye hajafanya dhambi. Atakayetubia kwa ajili ya makosa aliyoyafanya atahesabiwa kama mtu ambaye hakukosea. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayo sifa ya kusamehe. Ikiwa utamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa bahati mbaya na ukamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Lakini ni lazima tufahamu ya kwamba toba ina sharti zake. Pale tunapokosea ni mtu anafanya dhambi halafu astaghfirullah astaghfirullah, kisha anarudia kufanya tena astaghfirullah astaghfirullah, huku sio kutubia. Ili utubie lazima ufuate sharti za toba. Kwanza ujute kwa kile ulichokifanya, kisha ukae chini uombe toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia uhakikishe kwamba hurudii tena lile kosa ulilolifanya. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya toba ya dhambi zetu kabla ya kufikiwa na mwisho wa maisha yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.